Ni jambo la kushukuru Mungu sana kwamba tumefika wakati mwingine ambapo sio wengi wameweza kuifikia, licha ya kwamba watu wengi, asilimia kubwa ya wanadamu duniani wanaona ni haki yao ya kimsingi kuishi, ila sisi wengine twajua ya kwamba ni ruhusa aliyoitoa Baba ama aliyeachia Mungu, akasema kwamba tupate kuishi kwa ajili ya makusudi na mapenzi yake. So na jinsi wanyama wanavyoishi kwa sababu Mungu aliamuru uhai ndani yao, hata wale watu hawamtambui Mungu, kwa sababu Biblia inasema wana wa watu, ukisoma katika Zaburi 14 hapo utasikia kwamba kuna watu wanasema hayupo Mungu, wamechafuka, wamekuwa wafisadi, hawana ufahamu, wanaosema kwamba hamna Mungu. Haleluya. Na sisi tunajua ya kwamba kuna Mungu aliye hai aliyetupa nafasi ya kuweza kuishi siku ya leo. So tukizingatia pia neno ambalo alilolisoma mtumishi Kurgat ambaye tuliweza kutaja ya kifukio wa mwezi, tulipoingia mwezi huu tukataja kwamba ni mwezi wa marejesho. Sema amen. Na ni mwezi wa kupata yote yaliyopotea. The month of recovery and the month of restoration. So and then we have confirmed that katika hiyo mstari aliyoisoma ya 18 kwamba Daudi alipata wote wake wake wawili pamoja na wanao. So ukisikia kwamba wakati wale Waamaleki walikuja kupora, walipora hadi na watoto, na ndio ujue kwamba watoto, nilisema siku iliyopita kwamba ama siku zimepita nimekuwa nikiweza kugusia kwamba watoto ni kama ni extension ya mtu yote. Praise the name of the Lord. Watoto ni kitu, ni kusongesha uzazi. Watoto ni ishara ya baraka na ishara ya kwamba you see yourself in the life of your children, then it is a confirmation that even in your absence, even if you pass away, the children will remain behind. Somebody say amen. Your children will be there to establish your family, to establish your generation. So children are very important because they are extension of everybody. Now, when you see here, utasikia kwamba pia watoto wa Daudi na watoto wa wale wote waliokuwa pamoja nao walitekwa nyara na Waamaleki na wakaenda pamoja na wao. So maandiko inasema walipokuwa akilia walilia kila mmoja akakosa nguvu ya kuweza kulia kwa sababu walipoteza watoto wao. Kwa sababu ukipoteza watoto unapoteza, umekata maisha yako kwa ufupi, umekata maisha yako, ume reduce your life. So I want us to begin our reading today from the book of Jeremiah number 22 na mstari wa 29, ambapo inasema nini kwa wale watakaosoma Kiswahili, Mungu angetujalia. Inasema, e nchi, e nchi, sikia neno la Bwana. Bwana asema, andika kwamba mtu huyu, andika chini kwamba mtu huyu ana watoto, mtu asiyefanikiwa kwa siku zake, mtu asiyekuwa na vizazi ama vizazi vyake hazitawahi fanikiwa, hawezi kalia kiti ya Daudi na hawezi kutawala. Sijui ingesomwa kwa Kiswahili ingekuwa bora kwa sababu
Yeremia 22 haya yake ni ya 29 inasema, E nchi, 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 sikia neno la Bwana. 30. Hili ndilo Bwana asemalo, mwandike huyu mtu kama asiye na mtoto, mtu ambaye hatafanikiwa maisha yake yote, kwa maana hakuna mtoto wake atakayefanikiwa, wala kukaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi, wala kuendelea kutawala katika Yuda.
licha ya kwamba andiko hilo ilikuwa ikilenga mtu mmoja katika taifa la Israeli, lakini ni funzo kwetu kwamba yaliyokuwepo yapo, na palipo na moto, palipo na moshi hapakosi moto. Na jambo hili linadhihirisha kwamba matukio kama haya yamewahi kutokea, na hapa tukiona vizuri ni kwamba ni Bwana mwenyewe alituma Nabii yake akasema aitabirie ardhi ama nchi. Nchi ni mahali tunapokanyaga. Akasema aitamkie ama nabii ule aweze kuitabiria hiyo nchi kwamba sikia neno la Bwana. Na nataka niweze kujua kwamba ardhi husikia maneno ya Mungu na hata maneno ya binadamu. Nimegundua kwa njia nyingi sana kuna mahali na sehemu ambapo zimewahi kutamkiwa na mtumishi wa Mungu na kukawa babaya, kukaribika, na sehemu zingine watumishi wa Mungu wameweza kubariki na ikaweza kupona. Tukiona ama tukikumbuka jinsi wana wa manabii kule Yeriko walipomtafuta mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa akivuka mto wa Yordani, wakamkuta na wakamwambia kwamba nchi ni njema ama nchi ni safi aonavyo mtumishi, aonavyo Bwana wetu kwa macho yake, lakini maji ni machungu, maji ni mapoza, maji yanazaa mapoza, yameleta uharibifu kwetu. So mtumishi wa Mungu wakati ule ule akasema ya kwamba leteni chombo na chumvi, na akaweza kwenda katika chemichemi ya maji na akaweza kuitabiria na akasema neno la Bwana inasema ya kwamba kuanzia leo maji haya yamekuwa matamu na nchi imepona. Na maandiko inasema kwamba hiyo nchi iliweza kupona. Sema amen. Na tukifuata sana vizuri, katika miaka 500 za nyuma Joshua aliweza kulaani Jericho na akasema mtu asiwahi kujenga Jericho, na atakayejenga Jericho ama atakayeinua misingi ya kujenga Jericho atatumia mwanao wa kwanza kuinua msingi na ataweka vizingiti vya mlango kwa maisha ya mwanao. So Biblia inasema baada ya miaka 500, sema amen, baadaye kukaja mtu mmoja aliyekuwa akiitwa nimesahau jina, alikuwa anaitwa Edikeli. Akaja akajenga ukuta ya Yeriko, na alipojenga mwanao wa kwanza akafa. Alafu alipokuwa akiweka msingi ya mlango, ndio mfuate maneno ni ya muhimu sana. Alipokuwa akijenga vizingiti vya mlango, pillars ya mlango ama ni frame ya mlango, akakufa. Mtoto wake mdogo anaitwa Segab, akafa. Kumaanisha maneno ya ule mtu ilikaa hewani na ilikuwa ni mtego ya kuweza kukaa katika sehemu ile hadi mtu atakapoguza ile kitu ilisemekana isiguze, na ingeweza kujulikana mapema kwa huyu mtu, licha ya kwamba sasa sisi tunajua iliandikwa, lakini kwake labda hakuweza kuitilia maanane na hakujua kwa sababu ya muda. Sema amen. Muda wa miaka 500 inaweza badilisha mambo mingi, si ni ukweli? Praise the Lord. 500 years is not a joke, but I want to show you the power of the words. The words can hang. The words can be traps. The words can be so powerful. The words cannot expire. Praise the Lord. That is why what was spoken, God honors agreement and covenant that is ended. Praise be the name of God. The covenant that is ended, not by writing, but by just fables, by kwa maneno, kuongea maneno. Mungu heshimu mkataba aina yote, mradi imeongelewa. So sisi wanadamu tuna tabia ya kuona kwamba nitasema kitu na niwache na nisahau, silisahaulika. Lakini nataka kuambia kuna mazingira ya kiulimwengu wa kiroho kando na Mungu, kuna mapepo na pia kuna roho hazitawahi sahau maneno ambayo umesema. So si mzuri kusema kitu na kurudia kesho kusema jambo lingine bila kuzingatia yale ulisema ya kwanza. Sema amen. Joshua meant what he said. Akasema, Jericho, na kusiwahi kupatikana mtu atakayeweza kujenga chochote juu yako. Amina. Na ukweli ni kwamba hakukupatikana mtu. Haleluya. Wakati wote wa Joshua watu walitii na wakasikia, na Jericho ilikuwa ukiwa. Jericho was desolate. Jericho became nothing. Jericho became useless as long as the word of Joshua was standing. Somebody say amen. And then Joshua akasema ni mlango ya kujenga hii. Unajua tunaonaga vitu zinafanyika kwa watoto na hatuamini nini inaendelea. Na mimi naomba sana Mungu atupe ufahamu na interpretation vizuri ili tuweze kujua It might be something wrong that is hanging somewhere which you have no idea or you have no knowledge of it. But it is hurting other people. Praise the name of the Lord. I know thousands of parents who tell their children, you'll amount to nothing. You will go nowhere. I know you are just rude. You are just this. But they think that they are just only wanaongea kwa mzaha. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. So tazama sasa, baada ya miaka kadhaa, huyu mtu Joshua akatangaza hii ukuta wa Jericho, mtu atakayejenga atajenga na maisha ya mtoto wake. You will raise, hallelujah. Praise be the name of the Lord. Hope we are together in this. You will raise the foundations with the life of your firstborn. And you will raise the gates with the life of your lastborn. And it happened. So alifungua huyo mtu anaitwa Edikeli, alifungua hiyo mji na mtoto wake wa kwanza, na akafunga mlango na mtoto wake wa mwisho. Lakini labda yeye hakujua kwamba kwa nini mtoto wangu anakufa na nimeendelea, nimefanikiwa, lakini maneno ilikuwa inaendelea kufanya nini? Kuishi. Sema amen. Sasa baadaye wakati watu wa ule mji walikuja wakaishi, wakaona pia bado kuna tatizo. Maji ni mabaya na nchi ni safi, miti ukiona ni nzuri, lakini watu wanazaa mapooza, wanazaa viwete, ng'ombe hawazai, vitu zinaharibika. Praise the name of the Lord. So I want to tell you, a land can be corrupted by what people speaks. Praise the name of the Lord. Unaona baa sio mbaya, lakini lugha ambayo zinaongewa ndani ya baa zinafanya hiyo baa kuwa mbaya, kwa sababu wanaoamini kwenda baa, baa ni mahali pachafu. Lakini ukiona pombe, pombe sio chafu, pombe sio kitu kibaya, lakini kwa sababu ya wale watu wanaenda huko, wanajua kwa fikira zao kwamba sisi ni watu wabaya, na wanaenda kuongea maneno machafu. So inakuwa sanctuary ya maneno machafu, ya usherati na ushiki, na vitu zote chafu zinakuwa mahali pale. Na kanisa tunajua ni mahali pa kuongea vizuri. Hata watu wenye wanajua wanasemaga wanaenda kuchafua kanisa na ni watu wabaya. So hata watu wanaheshimu kanisa kuliko mwanadamu mwenyewe, kwa sababu mwanadamu anaweza kuwa mchafu kuliko hapa. Sema amen. Sababu utasikia watu wakisema huyu anaenda tu bure kuchafua hiyo kanisa, lakini sema amen, ni ukweli. Sema amen. Sasa Biblia imesema hapa, e nchi, nchi, nchi mara tatu, sikia neno la Bwana. Bwana asema, andika chini kwamba huyu mtu kwa siku zake hatawahi kuwa na mtoto, na uzazi wake, na huyu mtu hatafanikiwa kwa siku zake zote, na hatakuwa na vizazi, ama vizazi vyake haitawahi kufanikiwa. Hebu sema amen. Vitu hizi tunaonaga saa zingine vitu ambazo zimeandikwa hapa kuwa ni very simple things. When you are as a parent, when you struggle, wakati kama mzazi na unafanya kazi kwa bidii, unang'eng'ana na kuhangaika ili uweze kukusanya hela kuweza kulipa ada ama school fees ya watoto wa shule, na unakosa, wewe unaamini tu kwamba ni maisha magumu. Inaweza kuwa sio maisha magumu, inaweza kuwa shetani ako kwa kazi ili watoto unaowashughulikia wasije wakawa kitu, kwa sababu hatima yao ilikwisha tamkiwa, ama Mungu mwenyewe ana hasira na uzazi wako ili wasiwe kitu, lakini mzazi haufahamu. I wish God will reveal, or we shall pray, God willing, and reverse anything that was spoken before us. Praise the Lord. Before we exist, kama kuna kitu ilitamkwa kabla ya sisi kuwepo. Sema amen. Kabla ya sisi kuwepo, labda kuna kitu ilitamkwa na sasa hiyo jambo inaathiri maisha ya watoto wetu, kwa sababu hapo inasema, asema Bwana, andika kwamba huyu mtu atakuwa ana mtoto. Sema amen. Nataka leo niwaonyeshe definition ya childless. The most correct definition of the word childless is not only someone who have no ability to sire children or to bear children. It is not that way. Sio tu Mtu ambaye ana nguvu ya kuzalisha watoto. Wakati Biblia inasema kwamba andika kwamba huyu mtu ana watoto. Kuna watu wana watoto lakini hawana, kwa sababu watoto wote uliowazaa, mtu yote ambaye anaishi vizuri, akili yako unapozaa watoto ina design kitu fulani kwa kila mtoto, kwamba mtoto fulani atanisaidia, huyu atasoma, Mungu atamsaidia, ataolewa, ataoa, wataishi vizuri, atafanya kazi fulani. Lakini kesho baadaye unapokuja gundua ya kwamba umezaa watoto wote kimwili ni walemavu. Pili, wote wengine sio walemavu lakini ni wabumbafu, akili punguani. Sema amen. Unajua ukiuliza mtu saizi ama ukiuliza mtu kabisa ambaye anapenda kuongea na ako na watoto wote na wote ni wako na akili taira, yani akili pungufu, na ukute njiani, hao watoto hawawezi enda shule, hawajui kutumia choo, hawajui kufanya chochote, na wamezaliwa sita. Uulize baba yao, watoto wako ni wangapi? Atakwambia sina hata moja, sina hata mtoto. Na ukweli, that is now definition of childless, because child is not just carrying a life. Praise be the name of the Lord. Child is not just only carrying a baby, which is alive, but child is carrying somebody whom the throne or the power or the authority can be bestowed upon that child. Somebody say amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mfalme mahali fulani akazaa na mke wake wa kwanza, watoto wake wote wakawa hawana akili, vijana wakawa hawana akili, mwingine alikuwa mlemavu. Na sasa akaulizwa na watu wa kijiji kwamba itakuwaje ukifa, nani atakalia kwenye kiti ya utawala? Akasema nimeona ukweli ni gumu, lakini sina mtoto kwa sasa, lakini nitakuwa na mtoto hivi karibuni. Na akasema kwa sababu mila na desturi ya ufalme wetu hairuhusu mtu awe na wake wawili, itabidi tuvunje hiyo katiba ili nichukue mke wa pili anizalie mtoto atakaye rithi, na ako na watoto huko. Sema amen. Ungepata ingine tena ungesema amen. Ana watoto kwa hii mke wa kwanza, lakini ilibidi kweli akawa mke wa pili na akajaliwa akazaa mtoto wa kiume katika ile ndoa, na mtoto wa kiume akawa na afya, akawa nzuri. Baadaye alipopata kutawazwa ama akafa, akawa akiwa hai, akiwa huyo mtoto ako na miaka 5, amemweka kuwa mfalme. Akasema huyu ndiye atakaye nirithi, sababu tumepima macho iko sawa, tumepima kila kitu, akili ni sawa, huyu ndiye atakaye nirithi. Sasa nataka niwaulize, hakuwa na watoto sehemu ile nyingine? Alikuwa na wao, lakini watoto wale si watoto kulingana na jinsi inavyohitajika. Sasa nataka niseme leo, may God help us so that we cannot be childless, having children, thinking that you have children. I know many people who are following us now. You have many sons, you have many daughters who are in various schools. They are in schools, they are in colleges, but some of them, they are drug abused. Let me tell you, ukipoteza mtoto kwa bangi, ndugu yangu, sema amen. Ukipoteza mtoto kwa bangi, hata kama ulikuwa na utajiri gani, sema amen. Praise the Lord. There is nothing that can demoralize a man. There is nothing that can discourage a person than to lose the life of your son and your daughter. When you sit down and consider that you have worked hard, you have acquired lands, you have acquired properties, but the people who is supposed to come and take care of those things are already drug abused. They are already mad. Praise the name of the Lord. And I want to thank God for President Trump. Recently says that he will not allow narcotics, drugs from other countries to enter into America to destroy the Americans' children. That is a father who is a responsible father who has seen the future. Because our future, praise the Lord, We shall succeed our future through our children. And when we have no children, we have no future. So for you to have future, you need to have children. And for you to have that, for you to have children, you need to have much sane. Watoto timamu, watoto akili timamu. Hallelujah. Mtu ambaye una watoto, kwa sababu mbinu ya shetani ya kumaliza vizazi vijavyo ni kuharibu uzazi wa saizi. Sema amen. Hata mtu mwenye ako na mali na ako na shamba, hako na vitu vizuri na hajazaa, ana matumaini. Abraham alimwambia Mungu, ni kitu gani sasa? Sema amen. Unaona kitu Ibrahimu alisema mahali hapa. Genesis 15. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision, saying, do not be afraid, Abraham. I am your shield, your exceedingly great reward. But Abraham said, Lord, what will you give me, seeing I go childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus? Then Abraham said, Look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house. Indeed, one born in my house is my heir. I don't understand the way if I read it properly. Then Abraham said, Look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house is my heir. And behold, the word of the Lord came to him, saying, This one shall not be your heir, but one who will come from your own body shall be your heir.
Amen.
Praise be the name of the Lord. Then he brought him outside and said, Look now towards heaven and count the stars, if you are able to number them. And he said to him, So shall your descendants be. Praise be the name of the Lord. A good person, a blessed family. Sema amen. Familia iliyobarikiwa ni familia ambaye sio wenye pesa nyingi, lakini familia ambaye wana uzazi. Sema amina tena.
Amen.
Sababu hapa Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakuwa usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako ya kuzidi.
Thawabu ya kubwa.
Sema amen.
Amen.
Lakini Ibrahimu akajibu akasema, Bwana, utanipa nini ukiniona ya kwamba sina uzazi, sina mtoto? Eh? Huyu kijana wa Damascus Eliezer ndio atakuwa mrithi wa nyumba yangu. Abraham akasema, tazama, haujanipa uzazi wa mwili wangu ambaye atakuwa mrithi wa nyumba yangu. Bwana akamwambia, huyu Eliezer hawezi wahi kuwa mrithi wako. Sema amina. Akasema ya kwamba tazama, atakayetoka kwa mwili wako ndio atakayekuwa mrithi. Haleluya. Na akamtoa nje akamuonyesha nyota. Sema amen. When God speaks to you, kama Mungu anataka kukuonyesha, amen. Mtu mwenye umezeeka, umechoka, hujazaa hata mtoto mmoja, alafu Mungu anakuja anakuambia uzao wako utakuwa kama hii nyota za juu, na tayari hauna hata moja. Kwanza ni muhimu muweze kujua ya kwamba uzazi ya nyumba ya familia inaanza na mtu. Sema amen. Na baraka nyingi zaidi hutokea katika vizazi vijavyo. So yule mtu wicked, every man who is so wicked is anybody who does not care about the coming generations. Vizazi ambayo tunaishi saa hizi, ambayo tunataka tu kunyakua, kuiba kwa serikali, kuiba hivi, kuiba hapa, kuiba pesa hospitali, kuiba pesa ya barabara, kuiba pesa ya wagonjwa, kuiba pesa ya ile kitu ilikuwa imekuja inaitwa nini ya 2019. Bwana Yesu asifiwe, eh? COVID 2019 watu waliiba, wanaiba kila mahali, wanaiba Ili kukula na kulisha watoto wao. Those are the people who does not care about the coming generation. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba kwa kitabu nafikiria pia ni Psalms, no, Proverbs 13:22 inasema mtu mzuri uridhisha kwa watoto na watoto wake utajiri. Sema amen. Hallelujah. Na mali ya wenye dhambi imewekwa, na mali ya wenye haki imewekwa kwa mikono ya wenye dhambi. Nafikiri hiyo andiko inasema namna hiyo. Proverbs 13.
Verse 22 inasema mtu mwema huachia wanawe
Wana wa wanawe.
Urithi na mali ya mkosaji huo akiba kwa mwenye haki.
Unasikia? Mali ya wakosaji lelutinigengizo inawekwa kwa ajili ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikia, ndio ujue kwamba God values. God values. Hallelujah. God values generations. God values offspring. Mungu hujali kizazi. Sema amen. Mungu hujali nani? Kizazi. Na kizazi kizuri kinathibitishwa ama inaamuliwa na baba mzazi. Unaweza amua kama mzazi kutokuwa na watoto kwa siku zijazo kwa tabia ambazo unafanya sasa. Sema amen. Watu wengi wanaona hiyo jambo kuwa ni jambo rahisi ama kuwa ni jambo la ovyo ovyo. Manake watu sasa hivi wana afya mimba, wanazalisha kila mahali. Ndio Mungu alitaka mambo ya sex, mambo ya usharati isifanyike chochote ili usije ukaguza vitu ambaye stahili. Alitaka wanaume wabaki wamekuwa imara katika miili zao, na akataka mabinti za watu wakae kwao ili wanapoolewa waje wazae kizazi. Sio kuzaa na kutupa kwa takataka, sio kuzaa na kutupa kwa choo, sio kuzaa na kukosa kulea, sio kuzaa na kuwachafua na mihadarati na vitu chafu. Sema amen. And I want you to see this. If God is not concerned about the life of your kid, praise the Lord. When you see nothing in your child, God can see a deliverer. Hallelujah. Wakati hauoni chochote kwa mtoto wako, Mungu anaweza ona mkombozi. Sababu alimwambia Manoa, baba yake Samson na mama yake, muhakikisha kwamba yule mtoto atakayezaliwa asiguzwe na wembe kichwani mwake, wala mama asinywe mvinyo na vyakula vyovyote vichafu. I wish I am talking to somebody in this house. Praise be the name of the Lord. Hakikisha asikule, asikunywe vitu vichafu, kwa sababu atakayezaliwa ataitwa Mnasariti, Mnasarini, Nazarite, Mnasariti. Praise be the name of the Lord. Najua kwangu inachanganyika, lakini sawa. Sema amen. Sasa ikawa Samson alipozaliwa hakunyolewa vile wazazi walitumwa. Na ni Mungu amesema huko juu mbinguni. And this family, according to them, they were useless before the coming of this young boy. I want to talk to somebody here that God, even if you think you have lost, God can still show himself through your generation. Even before you die, somebody say amen. You will still see a generation. Unajua kwa Israeli, unajua sasa hii uzazi watoto watu wamezaa, kila mtu anazaa siku hizi. Uolewe usiolewe, tunaendelea kuzaa, tunazaa tu. Na ndio tumechanganya sasa wale wamezaliwa kwa agano na wale wamezaliwa kwa mchezo. Sema amen. Israeli, mtu alikuwa akiajiriwa jeshi na jeshi la Daudi ama Sauli. Ulikuwa uruhusiwi kwenda vitani kabla hujazaa mtoto wa kiume. Kama unazaa watoto wa kike, hauruhusiwi kwenda vita miaka yako yote. So mtu alikuwa anasikia watu wameuliwa leo wengi, anasema ai, si ni vizuri nilizaa wasichana, sababu sasa ningekuwa na wa kiume ningekuwa nimeenda vitani na ningekuwa siko. Sababu walikuwa na hesabu ya kwamba mtu ukienda vita bila mtoto wa kiume, sema amen, Itakuwaje ukifa na una mrithi? Sema amen. In fact, ulikuwa unasikia watu kwa Israeli wakiulizwa, unaulizwa, how many sons do you have? They don't talk about daughters. That is why Bible hii anasema Yakobo alikuwa na wana 12, lakini watoto wa Yakobo kabisa ni 13. Kwa watu wenye wanasoma Biblia, kuna msichana anaitwa Dina. Somebody say amen. Lakini Dina is not mentioned among the 12 tribes of Israel because according to the traditions and the natural laws, praise the Lord, hallelujah, a son or a daughter, daughter does not extend the name of the family, but it is the son. Praise be the name of the Lord. That is why a son is named after the father. Amen. But your daughter will be named after the husband. Unasikia? Amen. Msichana ya Kurgat, hilo jina alienda naye sijui nani Kurgat imeenda iondolewe. Saa hizi anaitwa sijui Kamau. Praise the Lord. Ameenda kabisa. Praise the Lord. Lakini kijana hako na jina ya huyu mtu. Ukitaka kutafuta jina huyu mtu, tafuta kijana yake. Hako na jina ya baba yake. Praise be the name of the Lord. Na kesho utasikia mzee tena amewachia kitu yote hapo. Unaenda kijana anakwama kwa mlango mpaka unashangaa. Si mimi rafiki ya babaka anakuambia huwezi ingia hapa. Ukiniona umeona huyo mtu. Praise the Lord. Nilikuwa nataka niseme nini? Nilikuwa nataka niseme, praise the Lord. I want you to see the importance of praying for our children. Somebody say amen. Hallelujah. Kuna tena watoto wa mtu mmoja, wa wasichana wa mtu mmoja ambaye baba yao alikufa, wako kwa kitabu ya Joshua. Na akaendea Joshua na akamwambia, mbona sisi hatujapata urithi na sisi baba yetu alikufa kabla hajazaa wanaume, na haki shamba ambaye ingekuwa ya baba yetu. Joshua, you have to allocate us the place, praise the name of the Lord, where our father was supposed to be allocated. Do you see? Then ikakuwa ni controversial. Joshua akashinda akamwambia, sijawahi kusikia wasichana wanafanya nini? Wanarithi mali ya baba yao. Mniruhusu niende kwa Mungu. Joshua akaenda akapiga magoti, akamwambia Mungu, umesikia wasichana? Mungu akamwambia, those girls are very right. Mzee, wacha kupiga magoti. Hawa wasichana wako sawa. Wako kichwa, wako timamu. Enda wafanyie namna hiyo. Na mimi leo Mungu nimeweka ikue pamoja na sheria ya Israeli. Unaona wasichana walimweka Mungu ajue sheria nyingine. Sababu Mungu mwenyewe alikuwa anapuuza wasichana mbeleni. Praise the Lord. Mungu akasema na mimi pia kutokea leo kama kuna familia hawatawahi kuwa na watoto wa kiume, wasichana watachukua urithi ya baba yao. So Mungu akaweka iwe sheria kwamba if girls then praise be the name of the Lord. Na hiyo ikaendelea mpaka kukapatikana na queens ambaye nyumba inakosa katika England. England has been existing for so many years, like 600 years as a domain, as a kingdom, ama miaka 290 nafikiria hivyo. Na siku zote ndio ulisikia siku nyingine kulikuwako na Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ni kwa sababu hakuwahi kuzaliwa mtoto wa kiume. Queen Elizabeth akapewa kuwe queen. Praise the Lord. Akatawala Uingereza. So ikawa wanawake pia walipata nafasi ya kuweza kutawala katika hizo nchi. Lakini nataka sasa tuongee. When the enemy wants to attack your future, he attacks your offspring. They attack the fruit of your womb. When you are not taking things serious, the devil is very serious with the coming years. Somebody say amen. Usiwahi kusikia mtoto amekuwa mgaidi ukachukulia kuwa ni kitu nyepesi. Ni shetani ameanza kupiga siku zako za usoni. Kwa sababu wakati mwingi wazazi wengi sana uinvest a lot in the lives of their children. And the investment, ile investment ama uwekezaji wanaowekeza kwa watoto wao huenda ikawa si ya hekima, kwa sababu kuwekeza kwa elimu peke yake ya dunia Bila kuwekeza katika maisha yao ya roho, wanaweza wakasoma na wakanyakuliwa, wakafanywa madondoja. Mnajua madondoja? Zombies. Zombies are useless people. Zombies are people who are controlled by forces, by powers, who cannot decide for themselves. Zombie is someone who is dead living. He just do what their masters say should be done. So how I pray today that nobody amongst ourselves who will have a child who is a zombie. May God help you in Jesus' name. May you never take your children to school who are just zombies. Praise be the name of the Lord. Do you know that is an unfortunate incident to happen to you? Because if your children, you'll spend your livelihood educating your children. But one day, all of them will never amount to anything. Or one day, all of them will be stolen. You'll never see them again. I've heard so many parents saying that wanasimulia kwa hii nyumba yetu, kijana yetu mkubwa alikufa. Yani anasema story. Alikufa akiwa na 25. Wa pili akakufa akiwa na 30, alikuwa karibia ameoa, anataka kuoa akafa. Mwingine yule wa nne, wa tatu alikufa pia na yeye aligongwa na gari. Amen. Na ule mwingine pia ye tu hawezi toka kwa bar, analewa 24/7. Mwingine anaendesha mkokoteni town na akuji na hajaoa na hana watoto. Hata uwe na nyumba safi kiasi gani, ni afadhali ungekufa utoe maisha. Praise the name of the Lord. Sema amen. Hallelujah. Nasikia kuna mama alikuwa maskini siku moja sana na alitaka watoto wake waishi maisha mazuri. Na akasikia kuna mali wamama wanahitajika wachinjwe ndio pesa itolewe kwa familia. Mama akaambia watoto wake, mimi nataka muwe watu wa maana siku zijazo, na mimi nitatoa maisha yangu kwa ajili yenu. Mimi nataka nikufe, naenda kukufa, lakini sababu sina pesa yote, wewe mkubwa utalipwa pesa, alafu walishe wenzako na wasomeshe wenzako. Na akaenda akaingizwa kwa ile mashine, mama akanyongwa, wakachukua ile vitu walikuwa wanataka kuchukua, wa familia wakalipwa pesa, watoto wakasoma na bidii, wakijua tunasoma na damu ya mama yetu. Wakakuja wakaishi wakawa watu wazuri. Lakini mama hakuwahi kuenjoy raha ya wale watoto kwa sababu, praise the name of the Lord. Do you know sometimes wazazi wengine wanapoishi wanaishi tu kuwa custodian ya problem kwa watoto, ambao ungekufa ungekuwa faida kubwa sana kwa hii watoto, kwa sababu unaishi kulaani watoto wako kila siku, unaishi kutusi watoto, unaishi kuwatukana, ku destroy their life, unaishi kuwafundisha mafundisho mbaya. Sema amen. Nashukuru kule kwa wazungu, ukipiga, ukiabuse mtoto, umpige wafike mahali waonekane walipigwa viboko zimefurafura mahali, hautawahi kuwaona tena. Utaonea view sasa, utasalamia kwa kioo namna hii. Huko ng'ambo kwa wazungu wote, watoto wote wanachukuliwa, wanawekwa, unapewa siku ya visit na huwezi kuona, unaenda kuwekewa kwa screen. Screen ni watoto wako uliwazaa. Ndio unaongea kwa TV, ka TV hivi kwa mahali, unaona mtoto akiwa sehemu ingine unaambia, hey, Mlanga, unakaaje? Kaa mzuri. Praise the Lord. Unajua Mungu ana balance. Sema amen. Mungu akiona mzazi wewe ni katili na utaongoza watoto wote wapige chang'aa, na Mungu amependa hii watoto na anaona wewe ni katili, ni heri ya kuue alafu amweke mtu mwingine, na akipenda watoto atalete mama mwingine, mama wa kambo, anaitwa substitute mother. Praise the Lord. Unajua lazima mechi iendelee madakika ngapi? How many minutes? Mechi inaendelea dakika 30. Uvunjike usivunjike, dakika ni 90. So ukivunjika katikati ama ukipewa nini ama coach akurecall, anakuita na mwingine anawekwa nafasi yako. Namba 6 haitakaa bure ati kwa sababu unacheza, mpira itaendelea. Na kwa maisha hii ukiwa baba katili, sema amen, Mungu anakuua na boda boda.
Unagongwa kabisa kifua uzimike. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Mungu analeta baba mwingine anaitwa substitute father. Anakuja anasimama na anasomesha watoto kama wake. Asikii uchungu. Unajua kuona mtu anaoa mtoto mama ya watoto tano mpaka unashangaa. Praise the Lord. Hata nimeenda leo mahali nikaketi chini. Roho Mtakatifu akaniambia, unajua huyu hii mama huyu mtoto wa kwanza mwenye amezaa na huyu mtu ni huyu. Huyu kidogo anabeba kwa wengine wote hii mama alilete. Na huyu mtu amewapeleka secondary, amewasomesha vizuri na wataendelea. Kama wewe unakuliwa na wadudu kwa shimo, maisha yanaendelea huko juu. Sema amen. Sababu Mungu, mipango ya Mungu haitasimama kwa sababu tumekuwa kisirani. Utagongwa na Mungu kichwa. Mungu atatuma container ikuangukie. Mvua ya mawe ikumalize kwa barabara. Kwa sababu wewe ni katili. Unazaa watoto ya kuwatusi. Unazaa watoto ya kuharibu. You are training thieves. Praise the name of the Lord. Because a child, the Bible says, train a child while he is young, so that when he grows old, he will not what? He will not forget. So children, watoto huhitaji mafundisho. Sema amen. Na jinsi mtoto mleavyo ndivyo akwavyo. Unavyomlea mtoto na mafundisho mazuri, hivyo ndivyo atakuwa. Ukilea mtoto na uchoyo, ndivyo atakuwa namna hiyo. Ukilea mtoto na ukatili na matusi kwa watu, atatukana watu. Praise the Lord. Niliwahi kuambia nyinyi siku nyingine, mtoto mdogo nilikuwa nataka kunywa chai, kumbe nilipewa kikombe yake. Hai, kikombe yenu nataka gani? Yaani nikaniita hiyo jina. Nilitukana namna hiyo. Praise the Lord. Na akakuja akashika kikombe kabisa kwa fujo. I don't know whether you have something in your mouth, my daughter. Okay. Praise the Lord. You see, if you train your children in a wrong way, they will grow that way. Watakuwa namna hiyo. Sema amen. Hallelujah. Na wacha leo niwaambie, 80% ama 90% ya tabia watoto ni tabia ya mama. Na hiyo huwezi wahi kupinga. Amen. Na tutatumia msichana nimeonyesha saizi msichana wangu. Nani anachunga watoto? Eh? Baba ako kazi. Atarudi amen, December ama January ama mwezi wa tatu. Sasa akifika hiyo watoto wanadunga watu macho na visu, mtajua tu ni Scovia amefanya maajabu hapa. Praise the Lord. Ameanza, ameonyesha watoto. Sababu mpaka watoto wajue, ukiambia baba afundishe mtoto kutumia boti, ni kama kuingiza mtoto kwa training ya jeshi kabla ya njaa fika. Praise the Lord. Sababu baba anaweza ambia chota na mkono na upeleke na nitakumaliza, lakini mama hata mtoto akiwa hivi anamwambia, Naji, mbona unafanya hivi? Una mtu anafanya hivi kwa boti, mpaka mtoto anajua kutumia toilet. Hata hii watu wakubwa hivi. So tabia, Vanessa Sfe, tabia nzuri ama mbaya kutoka kwa mama kabisa, asilimia nyingi. Sababu mama ndio anafundisha watoto jinsi ya kupika, jinsi ya kugawa mboga, praise the Lord, jinsi ya kufanya vitu, jinsi ya kufagia nyumba, jinsi ya kutandika kitanda. Tuliona watoto kwa video na mama watoto ya msanii mmoja wa kidunia, secular artist, anaitwa Akoti. Tukaona anaingia kwa room ya kila mmoja, anaambia mmoja, umetandikaje kitanda yako? Yaani mama ni tajiri sana. Watoto tano, kila mtu ako na bedroom yake. Sema amen. Anaona anahakikisha, yani watoto wamenyoroka. Alafu saa hizi juzi alikuwa anajisifu mtoto yake sijui ni daktari anafanya wapi sijui, na akasema sitaki nikufe nikiwacha watoto wangu wakiwa mbugani. Hii manyumba nimejenga yote nimewagawia tayari, na nikikufa sitazikwa kwa compound ya mtoto wangu, nataka nipelekwe sijui msituni nini nizikwe huko, watoto wangu watakuja. Hiyo ndio hata Mungu mwenyewe, hata ngaji ni mwenye dhambi, anaingilia kati, sababu anaona ndio huyu mtu hapa sasa. Nilitaka sasa dunia ikaliwe namna hii, lakini Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tumesema asilimia 80 ya tabia ya watoto ni mama yao. Umesikia watu wote hata wanamwambia kijana mwanaume, una tabia ya mama yako. Ni kwa sababu hata wakiwa wazima, Unaona saa hizi Shem kijana yangu aongee na mimi kuniuliza pesa, anauliza mama. Na sibishanagi na yeye mpaka mimi namuuliza, why do you have to go through your mother a long distance instead of coming to me direct and I'm available? Unajua mimi najua, najua sijui anajua nini ambaye sijajua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Mungu akamwambia Ayubu katika kitabu cha, hebu soma 39. The wings of the ostrich wave proudly, but are our wings and pinions like the kindly storks?
13 inasema mbuni hupigapiga mapawa yake kwa furaha.
Nani wamewahi kuona ostrich akicheza hivi?
Tumeona.
Praise the Lord.
Amen. Lakini hayawezi kulinganishwa na mapawa na manyoya ya korongo.
Korongo stork. Nafikiri wengi wanajua.
Huyataga mayai yake juu ya ardhi na kuyaacha yapate joto mchangani.
So ostrich anatega mayai yake na anawacha kwa mchanga, alali. She's very irresponsible. She's very lazy. She cannot take care of her eggs. Anataga mayai kwa mchanga, ndio mchanga ifanye nini? Ipe joto hiyo mayai.
15. Bila kujali kuwa mguu waweza kuyaponda,
Bila kujali mguu ya ndovu ya mnyama mwingine itakuja ukanyaga.
kwamba baadhi ya wanyama wa porini wanaweza kuyakanyaga.
16.
Yeye huyafanyia makinda yake ukatili kama vile si yake.
Unasikia? She treats her youngs harshly as though they were not us. Yeah? Anafanya kazi ya nini?
Hajali kwamba taabu yake inaweza ikawa bure.
Unaona sasa, her labor is in vain without even concern. They don't care. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to tell you, we have 90% ostrich women. Wamama mbuni asilimia 90. Anasema makinda ni watoto. Anawatunza makinda yake kwa ukali kama sio wa kwake. Na kazi, na kwa ukatili, na kwa kazi zake ni kama kazi ya bure. Her labor is in vain without concern. Because God deprived what? Because God deprived her of wisdom and did not endow her with understanding. When she lifted herself on high, she scorned the horse and its rider. Praise be the name of the Lord. This animal ostrich, Mungu alimunyima hekima. And I want to say this. Thousands of children today are suffering because, not because they deserve, but because their parents are evil. Their parents are, amen. When unaposikia mama anamwambia mtoto, hii wazi ulo ngokta, unaniendea shule umbwa. Usipoenda, unajua labda hakuna kwa kabila zingine, lakini kwetu tunasikiaga kwa vile chuko. Ukisikia mama anamwambia mtoto, unaniendea shule umbwa. Usipoenda, kwani ulikuwa unaniendea? We umbwa, kwani usikufe? Sijui nini, sijui nini. Na ni wengi, ostrich, mbuni. Mbuni wamejaa kila mahali. Sema amen. Then now, tomorrow, hao watoto wote wametukanwa, wamefanywa vitu vibaya, wamelelewa vibaya, wanakutana kwa shule. Huyu alitukana kwa umbwa, huyu mwingine ni mbuzi, huyu mwingine ni njagathi, huyu mwingine sijui ni getono, huyu mwingine sijui nini, na wote wanakutana wapi? Shule. Praise the Lord. Ndio unakuta shule inachomeka. Sasa tuache mambo ya kabila ya Kikuyu, ya Wakalenjin. Watoto hawana ukabila, watoto wana tabia ya nyumbani. Sema amen. Mtoto alikuwa anaiba mayai nyumbani. Saa hizi ni mbunge. Aibi mayai tena, anaiba vitu available. Anaiba resources ya serikali. Anaiba nchi kuiba. Sema amen. Kwa sababu alikuwa cultured vibaya from the birth. Sema amen. Anafika kwa wizara ya pesa, anaona pesa ya kuiba, kwa sababu Hatujafundisha watoto, hawajafundishwa kwa utoto yao kutunza na kujali maisha ya watu wengine. Hawajafundishwa kuhusu tangu utoto wao kujali na kumcha Mungu. Maana maandiko inasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Sema amen. Watoto hawakufunzwa tabia hizo. Walijipata kwa familia ambaye waliitwa umbwa, takataka, nonsense, sense, stupid. Hiyo vitu zote ziko. Sasa stupid akiingia kwa shule na nonsense. Praise the Lord. Anamwambia mwalimu, umewahi kurukishwa na kuangushwa na kuachiliwa? Praise the Lord. Mwalimu anaona mtu kama huyu mnaona namna hii. Na yeye mwenyewe ni kama Blanga. Praise the Lord. Anamwambia, my friend, don't tusiongee na wewe saa hii. Sababu anajua atachomelewa chini. I don't know whether you get something out of this. Are you getting any revelation? Do you know the reason why we have a very terrible country? It depends. The terrible country we have today depends on yesterday children. Hallelujah. So yesterday children are today leaders who are not trained well by their parents, who are not raised properly. Somebody say amen. Who did not learn to fear God, and now they are in powers, they are in position of powers, and they can do anything. Because when you see a young child bullying other children from nursery school, he will be a bully even in government. Even the day will become a policeman, atakuwa namba moja kugonga watu wengine na kupiga watoto wa wenyewe risasi. Kwa sababu tangia kwa utoto wake hakufundishwa jinsi ya kujali maisha ya watu wengine na kutomwaga damu. Sema amen. Wakati baba anaongelesha mwanawe katika kitabu hicho cha Proverbs chapter number 4. Have you seen it? Praise the Lord. I don't know whether you have ever seen it. Praise the Lord. He say, hear my children, the instructions of your father, and give attention to no understanding. For I give you good doctrine. Do not forsake my law. When I was my father's sons, tender and the only one in the sight of my mother. He also taught me and said to me, let your heart retain my words. Keep my commands and live. Number 5, get wisdom, get understanding. Do not forget, nor turn away from the words of my mouth. Do not forsake her. Wisdom. Yaani mtoto sasa anaambiwa usiwache hekima and she will preserve you. Hekima itakufanyia nini? Itakutunza. Penda yeye, mtunze, tunza hekima. Hekima ni principal thing. Therefore, get wisdom, and in all you are getting, get understanding. Exalt her, inua hekima. Yeah? She will promote you. Ukiinua hekima, itakuinua mbele ya watu. She will bring you honor when you embrace her. She will place you on your head an ornament of grace and crown of glory. She will deliver you. Hear, my son, and receive my sayings, and the years of your life will be many. Sikia mwanangu. Hallelujah. Na usikie maneno yangu kwa sababu maisha yako itakuwa mrefu. I have taught you in the ways of wisdom. I have led you in the right paths. When you walk, your step will not be hindered. And when you run, you will not be stumbled. Take firm hold of the instructions. Praise be the name of the Lord. I don't want to read, inaenda, inaenda sana, lakini ukifika huko mstari wa 20 nasema, mwanangu, tega sikio lako kwa maneno yangu na kwa msemo wangu. Usiwache macho yako itoke. Eh? Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all the flesh. Praise the Lord. Maneno yangu, sema amen. Do you know many, many young people doesn't want to listen? Keep your heart. Okay. Praise be the name of the Lord. Nataka usikie leo. Anybody who doesn't listen to the advice of their parents, they have no life. Or many children, many young people choose to listen to their age mates, to their colleagues, than to listen to the parents. One Rehoboam, the son of Solomon, when he assumed the kingship in Israel, He did not seek advice from the elderly, but he went to his age mates and he consulted them, na akawauliza nitaongoza namna gani? Wale vijana wakamshauri vibaya. Ufalme wa Israeli ikapasuka mara mbili, kwa sababu wazee walimwambia, ikiwa utatufanyia hivi, kama utapunguza mzigo baba yako aliyotuwekea, utapunguza kodi, utakuwa mtu mzuri, sisi wote tutakusanyika na kukusikia na kutumika. Lakini kama utafanya kuliko baba yako, basi ufalme wako hautasimama. Huyu kijana akamwambia, nitawapea ripoti, wacha niende, nitarudi kuwapea ripoti. Badala ya kwenda kusikia maneno ya wazee, akarudi kwa wale vijana rika yake, akaambia, nimeambiwa hivi na hivi na wazee, nyinyi mnasemaje? Akaambia, enda ambia wazee, ile nira ya baba yangu nitaweka ikuwe times 2. Ile uzito wa nira ya baba yangu nitawawekea mara mbili, times 2, na msicheze. Na kiboko aliyopiga baba yangu sitawapiga na mjeledi, nitawapiga na nke. Abire na melmelda nke. Praise the Lord. Hey, watu walipiga nduru wakasema, hey, tuna nini na nyumba ya Daudi? Twende. Wakatoroka. Ndio Jeroboam, wicked man, akagawa taifa la Israeli, akachukua kabila 10 Israeli, Juda, kabila ya Yuda ikabaki na Yuda na Benjamin peke yao, kabila mbili. Praise the Lord. Wale wengine wakapasua, mtoto akapasua nyumbani kwa sababu alitafuta ushauri kwa watoto. Sema amen. I wish parents will play their role to train well their children in the name of Jesus Christ. Najua kuzaa sio kazi, kulea ni kazi. Sema amen. Na kulea sio kulisha mtoto na chakula. Ni rahisi kuwapea chakula, kuwafundisha watoto kujua kuishi maisha mazuri, kutumia facilities vizuri, kutumia vitu ambayo inahitajika vizuri. Sema amen. Wazazi wengi husukuma watoto kwa shule ili wapumzike. So wazazi wa watoto wengi ni walimu. Na unafikiria sasa unawachia mwalimu mtoto wako siku zote. Rafiki yake wa karibu ni mwalimu, ameishi na mwalimu maisha yake yote ni boarding. Kuna mtoto alipelekwa na boarding akiwa na miaka 3, anakaa boarding the rest of his life. Akirudi nyumbani hajui kuishi nyumbani, hajui kukaa nyumbani, anajua boarding. Bwana Yesu asifiwe. Kesho akifika kwa nyumba anataka kurudi boarding town. Anaenda akomboa nyumba yake kidogo, mahali ya kulala kama ile dormitory tu, kama ile cube. Alale akae vizuri, sababu hajawahi kuzoea kukaa na mama, hajazoea kukaa na baba. Anasikia hii familia imekuwa ngumu. Baba ni kichwa ngumu, mama ni kichwa malenge, sijui ndugu zake wanafanya nini, vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Anaamua aendelee na boarding kwa sababu after all ulikuwa una evade responsibilities ya kuwa mzazi na kumtuma mtoto wako. So wacha nikwambie leo, the life of a child ndio akuwe imara duniani, hatategemea masomo ya mwalimu, itategemea alifundishwa nini kwao. Sema amen. So masomo, shule ya nyumbani ni ya muhimu kuliko shule ya walimu. Sema amen. Lakini watoto wengi pia wanapuuza masomo ya wazazi, sababu wanapojua Kiingereza, unajua watu wengi walifundishwa kusoma ni kusoma Kiingereza. Kiingereza ni lugha ya mtu. Amen. Kiingereza ni lugha ya mtu. So ukijua Kiingereza na baba yako hakujua Kiingereza, sio mjinga. Sema amen. Watoto wengi wajui hiyo maneno kwamba watoto wanapojua Kiingereza na mama ajui Kiingereza, Kiingereza sio masomo. Kiingereza ni lugha ya kujifundisha ya mtu mwingine. Sema amen. Mzazi wako anaweza kukuongelesha kwa lugha ya nyumbani. Amen. Kuna watoto wengi mpaka wa leo ni viongozi na baba zao hawakuwahi kuenda shule, lakini walisikia na wakafuata kimila. Nakumbuka zamani sana tulikuwa tunaambiwa mtu mzima akiingia kwa gari watoto wana, si tulikuwa tunafuata hiyo tabia. Tulikuwa tunaona mtu mzima anapita huko kwa kiwanja, tunaamuka na kusimama na matope iko hapa nyuma, tunaamua atis mpaka mzee aende. Praise the Lord. Na ni mzee hatujui. Sema amen. Hallelujah. Zamani ukiona mtu akikuja huko mbele na huko na makamazi, t-shirt ndio anga jiwe, unapunguza mzuri makamazi yote na unasimama vizuri. Uliwahi kufanyia namna hiyo? Unakuwa hivi. Na unalimwa na mtu ambaye hata hakujui, akuta unafanya makosa. Bora ni mtu mzima kwako. Unalimwa mpaka sisi wote vijiji tunajua Kila mtu mzima lazima akulime. So ukiona mtu hata sio babako na unafanya makosa, ujue unalimwa. Na nchi ilikuwa inajengwa vizuri. Lakini saa hizi mtoto mdogo hawezi amuka kwa kiti kwa sababu mtu mzima ameingia. Yaani laana we have prepared our children to inherit curses automatically. Because we train our children that other mothers than their mother, they are useless, they are idiots, they are satans, they are cabbages, they are nothing. So your child does not care about other parents. Listen, let us not allow our homes to castigate, to talk nonsense about other people together with our children. Unajua kuna wazazi wa mama wale kimbelembele wanasengenya watu, wanaongea mambo ya watu wazima machafu machafu. Watoto wakikaa hapo, unakuta hata mtoto masikio sasa imekuwa wanasikia maneno ya wananchi. We listen to the ground. Praise the Lord. Wanasikiza, kesho unakuta mtoto mdogo ana behave na tabia ingine, na maneno hujenga nchi, maneno ukaa. How I pray today. Hallelujah. You will learn, mtoto atakayefanikiwa utakuta anaheshimu kila mtu mzima. Anaona watu wote wakubwa ni wazazi. Sema amen. Unajua mimi nilikuwa huwa nabebea wazee mavazi hata ambaye si mababa yangu. Naona Mungu amenisaidia, nanunulia, napelekea, hata nani napelekea, nawanunulia. Sema amen. Na hiyo unajua hiyo ni rika ya wazazi wote wakisema Mungu akubariki la kwani. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu watu unahitaji watu 50, unahitaji tu recommendation ya watu 50. Kusema God bless you, God bless you, God bless you. 50 mouths. Na unahitaji pia kukwisha kwa kuambiwa na watu 10, wewe ni bure. Ipe utapotea. Ipi ngorisi, chukuliwa na upepo. Heng. Praise the Lord. Unajua kuna watu wanaambia watu upepo ikuibe ama upepo ikuchukue, na unaona ni kitu mchezo. Upepo ikuchukue, lakini wewe unaona upepo itaweza kuniindua hivi, lakini upepo inachukua baraka zako. Maisha ya mtu sio mwili, maisha ya mtu ni establishment, ile vitu anaweza fanya. Sema amen. Tunasemagaje? Tukiona mtu anakaa vizuri tunasema mtu ako na maisha. Watu wakiniona na hiyo gari wanasemaga bishop wako na maisha. Sema amen. Na kweli saa hizi kwa sababu sijawahi kujua kumbe ni kitu very essential, watu wakipata unawekwa class nyingine. So saa hizi mtu anasema huyu mtu ako na maisha. Na ukionekana na viatu na mguu, hauna viatu, na zaidi ya yote hiyo mguu ni wenyewe ni kama viatu. Sababu ukikanyaga chini naandika. Una print the ground ukikanyaga chini. So tayari uko na tairi yako ya personal ya mguu. Watu wanasema tulikuwa ni kamutu tu, kiutu. Kimutu. Ana kitu, ana maisha, ni mtu tu, mtu. You are finished. Praise the name of the Lord. So we want to pray today in the name of Jesus Christ. Any word that is hanging on the air, waiting for the life of your children in this present time, may it be cancelled in Jesus' mighty name. Hallelujah. Any word that was spoken by wizards, by sorcerers and diviners, by the past prophets who spoke without wisdom, who spoke presumptuously, without knowledge, and say that in the certain year there will be no strong child. We say today in the name of Jesus, those words are stand cancelled in the name of Jesus of Nazareth. Hallelujah. I wish I was talking to somebody. Kungekuwa na amen mzito mzito hapa kama uombi na mimi naomba. Hallelujah. Hebu sema amen vizuri ifike hewani. Nasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna matamshi iliyotamkwa kwa mchanga, iliyotamkwa kwa upepo, iliyotamkwa kwa maji, kwamba siku moja familia fulani hapa hawatawahi kuwa na watoto wazuri, leo kwa jina la Yesu Kristo tunafanya hiyo maneno kusikuwe na nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu alitamka mahali na akasema kwamba huyu mtu watoto wake hawatafanikiwa hata akilipa pesa ngapi, nimekuja kusimama hapa kwa njia ya kinabii katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kwa fimbo ya mtume na kinabii na kutamka ya kwamba Hao watoto wako watafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Raba shalabara lebrezaka. Hey, hey. Herelebo shantara labrazakra labralabazanta. Kama kuna watu waonaji ambao wameona wewe hata kabla ya kuzaa na wameanza kusema hata ukizaa utazaa watoto mapoza, utazaa watoto ovyo, utazaa watoto wasiokuwa na kitu. Leo natamka mahali hapa, hiyo maneno juu ya anga tunayafutilia mbali. We nullify those words. I nullify them. I cancel and nullify in the name of Jesus.
Hallelujah.
Mambarebele bosharabele bazakra. Sherele merebele borolebe zakra la brelebe zanta. Lemerele brelebe zakra la brelebe zakra la brelebe zanta. Remelebe zakra la brelebe bosaida. Nimetangaza kama kuna mtu anaamini ya kwamba hutawahi kuwa na mrithi kutoka kwa mwili yako, bali wageni ndio watakula mali uliotolea jasho.
Yes.
Wageni watakula jasho yako na sio uzazi wa tumbo yako. Leo tunakataa hiyo neno na tunatangaza jinsi Mungu alivyosema kwamba wanao watakayetoka kwa mwili yako ndio watakaye kula jasho yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Lord God.
Oh, oh. Mabelo bilane de telebelo momoli alemada. Malele filolo volo malidi di bilaboli nana. Eli balababoli celebrele kelabali shuta. Na ukiwa mtoto huko mahali hapa na kuna maneno inakaa juu ya anga iliyotamkwa na nyanya yako, iliyotamkwa na babu yako, iliyotamkwa na wazee majirani, iliyotamkwa na wamama wachawi, wakasema ya kwamba hata akisoma na bidii, hata akivaa vizuri, hawezi wahi fanikiwa, hawezi wahi kuolewa. Leo niko mahali hapa, napinga hayo matamshi, naangusha hayo matamshi, na laani hayo matamshi, nafutilia mbali, nafutilia mbali, nafutilia mbali. Na I cancel, I cancel, I cancel, I cancel.
Maneno haya katika
In the name of Jesus. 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 Wale walisema kwamba huyo mtoto anasoma bure, wanafanya bidii ya bure, hawatakuwa kitu. Hata wakitafuta hawatapata network, hawataingia kwenye mtandao, hawatakubalika. Leo nasimama kwa nafasi ya mnabii, kwa nafasi ya mtume, narudisha nyuma hayo maneno, na yapangua hayo mapango, napangua hayo maneno, nafutilia mbali, nafutilia mbali, nafutilia mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzao wako ni wa baraka. Uzao wako wa pili ni wa baraka. Uzao wako wa tatu ni wa baraka. Uzao wako wa nne ni wa baraka. Uzao wako wa tano ni wa baraka. Uzao wako wa sita ni wa baraka. Uzao wako wa saba ni wa baraka. Uzao wako wa nane ni baraka. Uzao wako wa tisa ni baraka. Uzao wako wa 10, 11, 12, 13 ni wa baraka. Watoto wote uliowazaa ni baraka.
Amina. Thank you, Jesus.
Tumeombea watoto hapa Afrika.
Yes.
Wale watoto ambaye tuliona juzi wakiwa watoto, leo ni marais, leo ni wabunge, leo ni viongozi wa serikali.
Yes. Hallelujah. Ndio. Yes.
Waliofundishwa vibaya, kama waliofunzwa na mbuni, ambao walifunzwa vibaya, wakakubaliwa kuiba, wasiomcha Mungu, na sasa wako mamlakani.
Yes. Yes. Yes.
Leo Mungu wangu, tunawaombea kama waombezi, wabadilike, wawe watu wazuri, wawe watoto wacha Mungu, wawe watoto Baba watakayebadilisha tabia zao, wabadilishe nchi yetu, nchi ibadilishwe, uchumi ibadilike, nchi ibarikiwe katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Thank you, Jesus.
Baba, tunaombea watoto wa Afrika Tunaombea watoto wa kizungu, tunaombea watoto wa Kimarekani, wa Kiuropa, wa Asia, pamoja na watoto kule Australia.
Hallelujah. Yes, Lord. Ndio. Yes, Lord.
Mungu wangu, kwa jina la Yesu, wanayepanga mapango mbaya kwa mikono ya shetani kutengeneza madawa za kulevya ili kuangamiza na kuharibu uzao, wanaopanga mipango mbaya na kuleta chanjo ya kuwaua watoto, wakipanga kwamba watoto kwa miaka ya 2050, 2050, population itakuwa imeshuka na itakuwa watu ni wachache duniani, watakuwa watu bilioni 2 kwa sababu watakuwa wameua watoto wote.
Yes. Ndio. Hey. Hey. Yes. Hey. Ndio. Yes. Hey. Hey.
E Mungu wangu, mipango yao iteguliwe, mipango yao iteguliwe, mipango yao iteguliwe, mipango yao iambulie patupu
Ndio. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Yes. Hallelujah.
katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Tika Reka Santa.
Baba la brozele brelebe shantara la brazika la mara la brezikro la brolebe zanta Baba la breza kra la brolebe zanta la braze krele brelebe bozaida.
Ripro Santa Rikaraba Santo. Opra Santa Rakaraba Santo. Rekaraba Santa Rakaraba Santo.
Father God Almighty, we prophesy that the children who are born yesterday, those who born today, Father God Almighty, you have their place, oh God.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio Baba. Yes.
You have prepared their place, my Lord and my God.
Ndio. Yes.
Watu watoto wa Mungu hawatakosa nafasi.
Ndio. Ndio.
Watu wa dunia watajaa, lakini watoto wa Mungu hawatakosa nafasi, hawatakosa baraka, hawatakosa vyakula, hawatakosa nafasi katika hali ya masomo, katika hali ya uajira, katika hali ya usafiri, katika hali ya kuishi maisha mazuri.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Watoto wa Mungu hawatakosa kizuri, hawatakosa baraka.
Ndio. Hawatakosa. Hawatakosa.
Tumewatangazia watoto wa Mungu wafanikiwe, warithi nchi, inavyosema maandiko kwamba wenye haki watarithi nchi na watoto wa waumini waweze kurithi nchi katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes, Lord.
Ni asante Mungu wangu.
Asante Baba.
Baba, nakushukuru.
Yes.
Baba, nakuinua kwa sababu najua umejibu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.